Salamu wa Tanzania kokote ama popote mlipo ulimwenguni, yani ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Salamu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Salamu Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Philip Isdor Mpango. Salamu kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim. Salamu kwa mara nyingine tena wa Tanzania. Mimi ninaitwa Daniel, wengi unifahamu kama Ovakama. Ujumbe huu unaosikia na kutazama ni ujumbe maalum kwa Watanzania, lakini kupitia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Nitaomba katika ujumbe huu nikuite zaidi mama, kwa sababu tayari Watanzania wengi tumeanza kuzoea hivyo. Na niweke wazi mapema kwamba ujumbe wangu unahusu swala zima la korona na chanjo ya korona. Mama Rais wangu Samia Suluhu Hassan, kwa unyenyekevu kabisa ninaomba kabla sijaleta ujumbe wenyewe niliyokusudia siku ya leo, ninaosukumwa kusema kwako na kwa Watanzania, ninaomba kwanza nifanye mambo mawili. La kwanza nikukumbushe hotuba ambayo wewe umewahi kuitoa bungeni, yaani ulipokuwa ukihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jijini Dodoma nchini Tanzania. Ninaomba niweke kipande hiki kidogo ambacho wewe mama ulitamka ama ulisema tulipokuwa tukikufuatilia kupitia television na wengine radio. Ulitamka kwa maneno yako mwenyewe ama kwa kinywa chako, na haya ni maneno yako Mheshimiwa Rais. Kumradhi, naomba nikukumbushe kwa sauti hii hapa.
Na mimi nataka niwaahidi kuwa serikali itakuwa tayari wakati wote kupokea ushauri wenu na pia ushauri wa watu wengine wenye nia ya kuiletea maendeleo nchi yetu.
Naam, hayo ndiyo maneno yako ambayo ulitamka mwenyewe ukisema serikali yako au wewe utakuwa tayari kupokea maoni ya watu wa aina wa bunge na wengine kokote, ili mradi analenga kujenga taifa, ili mradi analenga kuleta maendeleo. Hayo ni maneno yako. Na labda kabla sijaendelea, la pili, mama, kwa nini niko hapa? Kwa unyenyekevu kabisa naomba ninukuu ile sehemu ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ile sehemu ya haki ya uhuru wa mawazo, nafikiri ni sehemu ya 3, ile ibara ya 18 kuhusu uhuru wa maoni ambao unatoka katika sheria namba 15 ya mwaka 1984 ibara ya 6. Kwenye ibara hiyo ya 18 ibara ndogo inasomeka hivi: bila ya kuathiri sheria za nchi, kila mtu yuko huru kutoa, kumradhi, bila ya kuathiri sheria za nchi, kila mtu yuko huru kuwa na maoni yoyote na kutoa nje mawazo yake na kutafuta, kupokea na kutoa habari na dhana zozote kupitia chombo chochote bila ya kujali mipaka ya nchi, na pia ana uhuru wa kutoingiliwa kati mawasiliano yake. Nimeshika zaidi pale anaposema bila ya kuathiri sheria za nchi, kila mtu yuko huru kuwa na maoni yoyote. Ninayo furaha kubwa kwamba ninazungumza na rais ambaye ameapa kuilinda na kuitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano, na hiki nilichokisoma kinatoka katika katiba hiyo ambayo wewe mama umeapa kuilinda. Ninao uhuru na najisikia faraja na najisikia vizuri kwamba unatambua katiba, mama yangu. Naomba sasa kwa nukuu ya maneno yako ambayo ulisema bungeni na kwa kutumia kifungu hiki cha katiba na sheria zingine zote za nchi zinazofanana na ibara hii na kuendana na maneno ambayo uliyatamka bungeni, naomba nije na haya ambayo nataka kuzungumza kuhusu korona na chanjo ya korona. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mama yangu, nina mambo matatu nataka kuzungumza kiujumla kabisa kuhusu korona. Kwanza, niweke bayana, niweke wazi kwamba hivi sasa kuna taharuki, kuna hofu kubwa sana ulimwenguni kote. Tanzania iko hofu, na hasa baada tu ya ulimwengu kuanza kuidhinisha matumizi ya chanjo ambazo ziko karibu 4 mpaka sasa. Chanjo ya Moderna, chanjo ya Johnson and Johnson, chanjo ya AstraZeneca au wengine wanaita AstraZeneca, na chanjo ya Pfizer and BioNTech. Zilipoanza kuruhusiwa matumizi yake, ulimwengu uligawanyika, na bado of course umegawanyika mpaka sasa. Hata huko Ulaya, huko magharibi zinakotoka chanjo kumegawanyika. Kwa nini? Kuna hofu. Hata Tanzania, kama naamini, of course sio kama, mama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, bila shaka unatumia simu janja, yani smartphone. Kwa hiyo utaona au utakuwa umeona tayari jinsi ambavyo kumekuwa na maneno ya hapa na pale na namna ambavyo kuna hofu fulani ambayo inawezekana isiwe ya moja kwa moja, lakini watu wamejaa hofu juu ya chanjo. Mama, kwa maoni yangu mimi, hofu kubwa ya Watanzania juu ya chanjo imesababishwa na mambo makubwa matatu kwa maoni yangu, kwa mawazo yangu. Kwanza, taarifa za mitandaoni zimezua kusababisha taharuki. Unaona watu wanasoma na kufuatilia mitandao, hiki kinasomeka hivi, hili linasemwa vile, huyu anasema sijui chanjo itasababisha watu wasizae huko baadaye. Wengi wanasema chanjo itasababisha watu wawe wanawake wanaingia kwenye siku zao bila kikomo. Wengi wanasema chanjo zitasababisha ugumba kama tulivyosema, lakini wengine wanasema chanjo hizi zitafanya watoto watakaokuwa wanazaliwa baadaye watakuwa ni kama watu ambao wana utindio au tatizo la utindio wa ubongo. Taarifa kama hizi mama, lazima zizue hofu au taharuki kwa watu. Hiyo kwa maoni yangu ni kitu cha kwanza kinachosababisha taharuki au hofu kuhusu chanjo. Lakini jambo lingine ambalo kwa maoni yangu linasababisha hofu na taharuki hizi kwa watu ni uharaka wa chanjo yenyewe ya korona. Uharaka. Tunaambiwa kitaalamu chanjo inachukua muda mrefu mpaka kuanza kutengenezwa, kufanyiwa utafiti, kutengenezwa alafu kuidhinishwa kwa ajili ya matumizi. Kulikuwa na uharaka gani duniani, ulimwengu au dunia au shirika la afya ulimwenguni kuachilia chanjo haraka namna hiyo? Sasa mimi sikosoi au si nini, lakini ninajaribu kuhoji kwamba uharaka huu umefanya watu watumie nafasi ya wale wapinzani wa chanjo kusema kwa nini na nini nyuma yake? Kwa nini ina kitu gani hasa ambacho kinasababisha iwe ya uharaka namna hiyo? Hilo nalo linasababisha taharuki kwa maoni yangu. Kwa maoni yangu pia, jambo la tatu ambalo linasababisha taharuki na hofu ni utofauti wa chanjo ya korona na chanjo zingine ambazo zimewahi kuwepo duniani au nchini Tanzania. Pepo punda, surua, sijui ndui, sijui vitu gani na nini. Lakini chanjo hii imekuja kama vile na vimasharti sharti namna hii. Ina vimasharti sharti. Mara watu wasipochanjwa watu hawaendi kuhiji Maka, usipochanjwa sijui kuna wakati huko baadaye unaweza kukosa kazi, usipochanjwa kitatoka. Kwa nini kuna masharti sharti namna hii kuliko wakati mwingine wowote? Na kwa nini duniani kuna msisitizo zaidi wa neno hiari hiari? Watu watapokea chanjo kwa hiari. Hata wewe mama, Mheshimiwa Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimekusikia ukisema hivyo, na dunia imekuwa ikisisitiza hivyo. Lakini chanjo hii, hayo ndio mambo ambayo pengine yanaleta utata na kusababisha taharuki kwa watu. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya kile ambacho nitaka niseme kwenye makala hii. Jambo la pili, nataka nizungumzie juu ya lawama ambazo wewe mama unatupiwa. Kama nilivyosema, wewe ni mfuatiliaji wa mitandao, utakuwa umesoma, umeona baadhi ya watu wanavyokushutumu, watu wanavyokulaumu, watu wanavyonungunika, na watu wengine wa Tanzania wengine wamefika mbali sana na kufanya kitu ambacho binafsi, baadhi yao binafsi mimi nasema I don't think if it's okay. Sidhani kama ni sahihi, ni sawa kufanya hivyo. Wengine wanasema alipoondoka aliyekuwa rais uliyempokea kijiti, hayati John Joseph Pombe Magufuli, wanasema wewe au watu wote ambao wamekuja katika serikali hii safari hii ni kama wamemgeuka Magufuli. Wanamlaumu, wananungunika, wanasema Rais Magufuli Alisimamia msimamo kwamba hatutaki chanjo Tanzania. Kwa nini mama ameleta chanjo? Oh, kwa nini mama amefanya hivi kwenye chanjo? Mimi katika hili niweke wazi kwamba katika hili nitakukingia kifua rais wangu, na katika hili niwaambie Watanzania pia binafsi nitamkingia kifua Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa nini? Ninaangalia engo hii hapa. Katika masuala ya kiroho, kama tutaizungumzia chanjo, tutazungumza kinabii zaidi. Kwa hiyo kumshutumu, kulaumu, kulalama, kunungunika kwamba Mama Samia na serikali yake wameleta chanjo, it is contrary to the prophecy kwa habari ya mambo ya jinsi, hasa wale ambao wanasoma Biblia. Sasa sipo kwenye position leo ya kuelezea unabii kuhusu mambo haya ya chanjo, lakini ninachotaka kuzungumza, kama ni wakati wa mambo haya kutokea, ni kumlaumu bure Mama Samia. Angefanya nini? Tunaposema kwa nini amepokea chanjo, kwa nini amekataa, angefanya nini? Mimi sitetei chanjo, lakini najaribu kumtetea mama. Angefanya nini katika dunia ya kisasa tulionayo, ulimwengu wa utandawazi ambao Tanzania haina kiwanda cha magari? Vipi ikifika wakati mmoja tunahitaji magari, kuagiza magari, alafu nchi zikasema kama hamjapokea chanjo hakuna magari, oh, dawa fulani fulani hamtapata, hiki au kile hakitatokea mpaka chanjo. Mama angefanya nini? Hili jambo ni la wakati. Alafu kingine ambacho wanasema ya kwamba hizi ni zama. Unajua nchi hii Mama Samia sio rais wa kwanza, wala hayati Magufuli hakuwa rais wa kwanza. Nchi hii alikuwepo Nyerere, Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa. Alikuwepo, zama zake zilikuja, zama zake zikatoweka, akaingia akatoka. Nchi hii ilikuwa na Ali Hassan Mwinyi, mheshimiwa rais huyu mstaafu, alikuwepo katika zama zake, baadaye zama zake zikaisha akaondoka. Benjamin William Mkapa hayati na yeye alikuja zama zake zilipofika akatoweka akaondoka. Akaja Rais Jakaya Mrisho Kikwete, zilikuja zama zake akaondoka. Na sasa akaja Rais Magufuli, na yeye wakati ulipofika aliondoka. Yeye aliondoka kwa kifo, manake kama tunavyofahamu, sitaki kuzungumzia sana huko. Kwa hiyo zama hizi mama amekuja na mkakati wake, amekuja na namna yake mwenyewe, lakini angefanya nini? Ndio msisitizo wa swali langu kwenye eneo kama hili la chanjo. Angekataa? Vipi? Mimi nina binti ambaye tunaye binti moja anasoma shule, chuo fulani katika mji fulani huko India. Na alipokuwa huko, kilipofika kipindi cha mitihani, anasema walitangaziwa kwamba kama hutapokea chanjo hutaruhusiwa kufanya mitihani. Vipi? Kwa mfano itakapofika wakati wa Tanzania tuko hapa, kabla hujafika airport au hujatua, hujatoka kule kwenye kama ni abiria wa ndege umeshuka alafu unataka kuingia nchi ya watu, vipi ikitokea kwamba hutaingia katika nchi hiyo bila chanjo? Nchi afanye nini Mama Samia? Kwa hiyo nafikiri si sahihi kwanza kumlinganisha na rais aliyetangulia na kusema oh, anamsaliti sijui nani. Hapana, kila mtu na zama zake. Si vizuri kumlinganisha au kusema kwamba anakosea, Magufuli angekuwepo, hii chanjo isingekuwepo. Huku ni kama kumkosea mama, kwa maoni yangu. Kwa hiyo katika hili nitamkingia kifua mama. Kama ni swala la nyakati za kinabii, hakuna ujanja, hata angekuwa rais nani katika nchi hii, mambo haya tusingeyakwepa kama taifa, tusingeyakwepa kama dunia, kama ni nyakati. Mama, hilo ninalolizungumza ni sehemu ya pili ya mazungumzo yangu. Lakini sehemu ya tatu na ya mwisho ya hiki ambacho nataka kukisema humu ni juu sasa ya chanjo yenyewe ya corona. Mama, katika hili ni kweli kama nilivyosema, watu wamekuja wameshutumu, wamelaumu. Of course najua kama kila mtu anayo maoni yake, na mimi pia ni maoni yangu kusema pengine kwamba maoni fulani yamekosewa, kama ambavyo ni haki ya mwingine kusema hata hiki ninachokizungumza pengine nimekosea, hakiko sahihi. Ile ile ibara ya 18 inatulinda Watanzania wote. Lakini eneo hili au sehemu ya tatu, mama, nataka nizungumze kidogo, na kuna mambo matatu nataka nizungumze. Najua serikali haina dini, lakini mama, ninyi mnayo dini. Wewe unayo dini, Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Makamu wa Rais anayo dini, Mheshimiwa Waziri Mkuu anayo dini, watumishi mbalimbali Ikulu hapo Dodoma, Dar es Salaam wanayo dini. Kama wapo ambao hawana dini then it's okay, lakini naamini pamoja na kwamba kile kitu kinachoitwa serikali hakina dini, lakini watu ambao wanaunda serikali, wanaosababisha hicho chombo, hicho kitu kiitwa serikali, hilo lidubwana liitwe serikali, then wana dini, hawa wanayo dini. Mama, mimi kama katika sehemu ya tatu kuna mambo ambayo nitayasema na kuna mambo mengine sitayasema hapa unaponisikiliza, kwa sababu nafahamu watumishi wako, wasaidizi wako watakapopata taarifa hii, niko tayari kama kuna maswali kwa kweli kwako mama kuja kujibu. Lakini pia sambamba na hili, haya ambayo sitayasema hapa kwa maslahi ya nchi, nitaomba nije niyaseme kwako Mheshimiwa Rais, kama ikikupendeza, kama nitapata kibali, kwa maslahi ya nchi. Na nitaomba kama sio kukutana na wewe Mheshimiwa Rais, of course nafikiri una mambo mengi, ni rais, una kazi nyingi, sio rahisi kila raia kukuona, lakini naomba nafasi ya upendeleo kukuona, nizungumze hayo ambayo nataka nizungumze. Ni maoni, lakini ni maoni ambayo siwezi kuyaweka hapa kama ninavyosema, kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Na hata nitakapoyasema hayo mambo ambayo siwezi kuyasema hapa, nitaomba niyaseme kwa maslahi mapana ya nchi. Kwa hivyo naomba miadi, naomba appointment mama kutoka kwako, au la basi nitafutie namna yoyote ambayo naweza nikapata nambari yako ya simu ambayo itanifanya niongee na wewe direct, niongee na wewe moja kwa moja, nieleze hayo ambayo mama nataka kuyasema kwako. Kwa hiyo haya ambayo nataka kuyasema hapa sasa, naomba nianze kuyasema. Mama, nimesema na kukingia kifua kwamba ni nyakati chanjo lazima tuje, zije, hatuwezi kukataa. Lakini mimi binafsi kama raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ibara ya 18 ibara ndogo inasema bila ya kuathiri sheria za nchi, kila mtu yuko huru kuwa na maoni yoyote na kutoa nje mawazo yake. Mimi mawazo yangu ni haya: nina mashaka na chanjo ya corona, nina mashaka na chanjo. Kivipi? Nikasema mengine nitasema hapa, lakini mengine mama, nitaomba unipe nafasi na kuomba mama, na kuomba Mheshimiwa Rais, nikipata kibali jambo hili kwako, nikuone, nieleze kidogo. Lakini pia kuna mengine utayaona na kuyagundua, au kwa nini nazungumza mashaka yangu kupitia haya ninayotaka kuzungumza. Na nataka kuzungumza ni mapendekezo yangu. Nimekusikia umesema mnaagiza chanjo, sawa. Nimesikia unasema, na umeanza kuzungumza muda mrefu Mheshimiwa Rais kwamba chanjo tutaleta, tutaagiza chanjo, haina shida. Na kama vile na kumbukumbu, kama nina kumbukumbu vizuri, nimeona kwenye mitandao mahali fulani kwamba kuna nchi sijui nchi gani itatupa, kama nina kumbukumbu vizuri, kama nilisoma vizuri kwamba tutaletewa msaada wa chanjo. Mama, naomba nipendekeze mambo matatu yafuatayo. Mambo matatu yafuatayo. Jambo la kwanza kuhusu chanjo, wakati tunasubiri ije, nimeambiwa zinakuja, lakini wakati tunasubiri zije, naomba mama, kama alivyowahi kusema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyetangulia mbele za haki, hayati John Joseph Pombe Magufuli, ambaye kuna kitu aliwahi kuzungumza. Alizungumza mengi kuhusu chanjo, na miongoni mwa maneno mengi katika hayo aliyozungumza ni haya hapa. Naomba nimnukuu. Naomba niweke sauti yake hapo uisikilize na Watanzania wengine waisikilize, alafu nieleze ninachotaka kusema. Rais Magufuli huyu hapa, sikiliza sauti yake.
Ni lazima Watanzania tuwe waangalifu kwa mambo ya kuletewa letewa. Tuwe waangalifu. Na niombe Wizara ya Afya isiwe inakimbilia mambo ya machanjo chanjo bila yenyewe kujiridhisha.
Naam, katika yote hayo aliyoyasema nimekoshwa na neno lile anasema tujiridhishe. Anasema tusikimbilie chanjo na vitu kama hivyo. Sasa kwa sababu ametumia neno tujiridhishe, pendekezo langu la kwanza naomba nitumie neno hilo hilo ya kwamba tujiridhishe kwanza mama, kabla ya chanjo hizo hazijaja. Mamangu, kabla hazijaja chanjo hizo. Naomba serikali yako kupitia Wizara ya Afya, kupitia NIMR, kupitia wataalamu mbalimbali, mama, tujiridhishe na chanjo hii. Lakini mimi sasa tujiridhishe maeneo gani? Mimi naomba tujiridhishe maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza, na kuomba mama Mheshimiwa Rais na serikali yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla, tujiridhishe. Eneo la kwanza ni kwenye ingredients za chanjo ambazo zitaletwa kwetu, kwamba je, chanjo ambazo Watanzania tutazipokea, chanjo ambazo zinakuja Tanzania, ingredients ile vile vitu vilivyotumika kutengeneza, ubora, ile uhalali wa ile chanjo, vile yani namna hiyo ile chanjo ilivyo, wanaochoma magharibi Marekani, wanaochoma Marekani, wanaochoma Uingereza, wanaochoma Ufaransa, wanaochoma Hispania, wanaochoma Ujerumani, wanaochoma wapi, ndio hiyo hiyo quality ni ile ile. Hizi chanjo tunaletewa AstraZeneca au AstraZeneca ambayo inachomwa wanaitumia wa Sweden, wanaitumia wa Danish kule Denmark, wanaotumia wa Norway, ndio hiyo ambayo italetwa na kutumika Tanzania, the same quality, the same sijui nitumie lugha gani, I mean, ingredients zake ndio hizo, vitu vilivyotumika ndio hiyo hiyo mama. Hicho naomba wewe mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wewe umepewa na Mungu nafasi na jukumu la kulinda uhai wa Watanzania kwa kutumia katiba na sheria mbalimbali za nchi, na kuomba mama tujiridhishe katika eneo hilo la ujana. Mengine katika hilo nirudie tena kukuomba miadi au appointment niweze kukuona. Jambo la pili ambalo naomba tujiridhishe ni kama hatuwezi kama nchi kutengeneza chanjo yetu wenyewe. Wataalamu wetu, wasomi wetu Muhimbili, sio Mloganzila kule, KCMC, Bugando, maeneo mbalimbali, wataalamu wetu wanakozalishwa huko, vyuo vya, hatuwezi kuja na chanjo yetu, ukatengeneza panel, ukatengeneza jopo la watu ambao ukawapa muda kwamba hata kama tutavumilia miaka mitatu minne, tukatengeneza chanjo yetu kabla hatujaagiza za kwetu. Tumejiridhisha kwamba hatuwezi kabisa sisi kuwa na chanjo ya kwetu, hatuwezi hilo mama. Na pendekezo la tatu ni kwa naomba sasa katika hayo kwamba katika dawa, hebu serikali itie mkono, itie nguvu sana kuona namna ambavyo tunaweza kupata dawa ya corona na mambo kama hayo. Hiyo ni sehemu ya kwanza mapendekezo yangu. Sehemu ya pili ya mapendekezo yangu ni kwa na kuomba mama kwamba serikali yako sasa iongeze nguvu, iongeze jitihada katika kutoa elimu kwa Watanzania. Iweke mabalozi kama ambavyo mnasema tuna mabalozi wa utalii, tuna mabalozi wa nini, tuwe na mabalozi wa hii corona, kwamba watu waingie kwenye mabasi, waingie kwenye matreni, yani kila mahali itolewe elimu. Lakini pia iongeze mkazo na nguvu ya kuhimiza na kuwasimamia Watanzania sehemu za mikusanyiko, kama kwenye mwendokasi, kama kwenye daladala, kama kwenye matreni, kama masokoni, kwenye magulio, sijui kwenye minada, watu wavae barakoa. Maji, nimependa sana chuo cha MUST Mbeya kule walivyotengeneza mahali sehemu za kunawia, sijui Muhimbili, sijui maeneo tofauti tofauti, watu sehemu za kunawa mikono zizidishwe, ziongezwe. Serikali iwekeze kwenye maeneo hayo kwa vya kutosha zaidi. Pendekezo langu la tatu na la mwisho, na sio la mwisho kwamba si la muhimu, na hili nafikiri ndio muhimu kuliko yote mengine niliyoyasema. Mheshimiwa Rais, nakuomba wewe kama kichwa cha taifa, nakuomba, nasukumwa kukwambia hivi, nakuomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kama kichwa cha taifa, na baadaye utakuja kushuhudia ninachozungumza. Itisha kama rais, itisha maombi ya kitaifa ya watu kwenda mbele za Mungu, kama ni siku 7, kama ni siku 6, wenye kufunga, wenye kufanyeje, ili mradi kauli itoke kwenye kinywa chako Mheshimiwa Rais kwamba tunakwenda kama taifa kumlingana Mungu, tunakwenda kama taifa kutafuta Mungu, tunakwenda kama taifa kumpazia Mwenyezi Mungu sauti kwamba atunusuru na janga hili. Biblia inaweka wazi kwa wale wanaosoma Biblia kwamba watu wakijinyenyekeza mbele za Bwana, Mbele za Mwenyezi Mungu. Mungu anasikia na kuponya nchi yao. Sitaki kuzama sana huko, lakini nikuombe. Hebu nakuomba mheshimiwa, itisha maombi ya kitaifa. Mengine kama yatafanyika Mnazi Mmoja, mengine kama yatafanyika viwanja vya Mashujaa kule Moshi, vingine kama ni Sokoine Mbeya, vingine kama ni uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kule kwenye wilaya, kwenye nini, watu waombe. Na jukumu hilo wakabidhi sasa viongozi wa dini kwa ajili ya kuratibu na kuhakikishia mama, Mungu atainusuru Tanzania. Yanaweza kuwa mapendekezo ya kawaida sana, lakini sijayatoa kwa kawaida. Ninajua ninachokizungumza. Kuna maeneo au maneno ambayo nakwepa kuzungumza isije kaonekana najikweza na kujitukuza mwenyewe badala ya kumrudishia Mungu tukufu aliyeniongoza kufanya hiki. Mama, hili pendekezo la mwisho na kuomba lifanyie kazi, na Mungu ataishangaza dunia kwenye swala la korona kupitia Tanzania yetu. Naitwa Daniel Overcomer Daniel, raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ni raia wako, ni mwananchi wako. Asante kwa muda wako mama kunisikiliza. Ninasubiri kwa hamu na shauku kubwa kukutana na wewe, kuwasiliana na wewe ili niyaseme yale ambayo nimesema ninayo, lakini sijayasema hapa kwenye hadhara. Mungu akubariki, Mungu aibariki serikali yako, Mungu awabariki wa Tanzania, Mungu aibariki Tanzania, Mungu anibariki mimi pia. Namrudishia Mwenyezi Mungu sifa, enzi, adhama na shukurani kwa muda huu alionipa kusema na wewe rais pamoja na Watanzania. Asante, niwatakie kazi njema. Amen.